Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewataka watendaji wa Bodi ya Maji Bonde la Pangani kuhakikisha wanasimamia utunzaji wa vyanzo vya maji kwa kuzingatia sheria iliyopo kwa kuwachukulia hatua wale wote wanaojihusisha na shughuli za kibinadamu, hali inayopelekea uchafuzi na ukosefu wa maji safi na salama kwa wananchi. Aweso ametoa kauli hiyo katika ziara yake ya kukagua hali ya upatikanaji wa maji ndani ya jiji la Tanga kutokana na changamoto ya ukosefu wa huduma hiyo katika wilaya ya Tanga na Muheza, hali inayosababisha malalamiko kwa baadhi ya wananchi.
Ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji upo kwenye vyanzo vya maji. Inakuwaje mtu afanye shughuli za binadamu katika chanzo cha maji? Huo ni wajibu wenu na ndio majukumu yenu ya kila siku. Kwa hiyo tumefika katika chanzo cha maji kile Mabayani, lakini hivi ninavyozungumza najua upo mkurugenzi hapa. Panga timu yako waanze kukagua mto mwanzo mpaka mwisho. Na wale wote ambao wanahusika na shughuli za kibinadamu, sheria ipo, lazima tukasimamie sheria. Moja ya vitu vinavyotukosti wakati mwingine tunailetea serikali lawama, kuoneana haya. Haiwezekani. Shughuli watu wanaofanya katika vyanzo vya maji wachukuliwe hatua. Iwe mafunzo. Haiwezekani shughuli za madini zifanyike kwenye chanzo cha maji. Haiwezekani. Sheria ipo, twendeni tukaisimamie sheria. Watu wanaofanya kazi katika vyanzo vya maji tumeshaweka bayana na tumefanya mabadiliko ya sheria katika bunge. Bunge limepitisha, twendeni tukasimamie, tusilete taharuki, lakini twendeni tukasimamie sheria iendane sambamba na utoaji wa elimu. Leo tunaona baadhi ya vyanzo vya maji vimekauka, baadhi ya chemchem zimepotea kwa sababu tu ya shughuli za binadamu. Tunaleta taharuki ambazo hazina ulazima. Kwa hiyo watu wa bonde tutawapima kwa shughuli za kusimamia rasilimali za maji na kusimamia vyanzo vya maji.
Aidha, Aweso ameitaka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga UWASA kujipanga na kutoa huduma bora ya maji safi na salama kwa wakati wote.
Mamlaka ya Maji Safi wa Mazingira katika jiji la Tanga, kwa maana Tanga UWASA, utoaji wa huduma ya maji si ihsani. Utoaji huduma ya maji ni majukumu na ni wajibu wa mamlaka yetu. Kwa hiyo lazima wajipange kuhakikisha wanatoa huduma ya maji wakati wote. Kwa hiyo wajue watakachokifanya, iwe jua iwe mvua, watu lazima wapate huduma. Maji hayana mbadala. Mtu anapokosa huduma hii ya maji ya msingi, kelele hizi lazima zitapatikana. Lakini kubwa ambalo tunachotaka kusema, pamoja na maboresho ambao wamekwisha yafanya, huduma hii sasa inaanza kuimarika. Lazima timu iwe task force ambayo itapita katika kila mtaa kuona huduma inarejea katika wakati wake na watu wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Tanga UWASA Mhandisi Godfrey Hill akaeleza chanzo cha tatizo la ukosefu wa maji, huku mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Pangani Segule Segule amezungumzia mikakati walionayo katika kutatua changamoto ya uharibifu wa vyanzo vya maji.
Tunachukua fursa hii kutoa taarifa rasmi kwamba tumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji tuseme takriban tangu mwezi wa 10. Changamoto kubwa ilikuwa na mapungufu ya umeme katika maeneo yetu ya kuzalisha maji, lakini hivi karibuni kukatokea changamoto kubwa sana pia ya maji kuchafuka sana kutoka katika chanzo cha maji, na kama walivyosema viongozi wetu hapa wa Mheshimiwa Waziri, viongozi wa chama, yametokana na hali ya uchafuzi wa mazingira katika mto wetu Mto Zigi, na yametupa taharuki kiasi kwamba hadi usafishaji wake ulikuwa una hali ngumu. Hiyo tunachukua fursa hii kwanza, kama tulivyosema, maji hayana mbadala, na sisi tunatambua tunavyolalamika ni haki. Mtu akikosa maji kulalamika, sababu usipopata maji utaishi vipi? Maji ni uhai. Kwa hiyo tunapokea yale malalamiko ya wananchi na kuwaomba radhi sana, kwa sababu ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wanapata maji. Hata tunapo hizi changamoto mara umeme umekuwaje, na sisi zinatuuma. Na kwa sababu sasa hivi tunachukua hatua nyingi madhubuti za kuhakikisha kwamba tunaimarisha upatikanaji wa maji. Kwanza tunawasiliana na TANESCO mara kwa mara kuhakikisha kwamba umeme wetu unakuwa imara, na tunashukuru sasa unakuwa imara. La pili, tunaelekeza kununua mitambo maalum ya kudhibiti changamoto za kupungua kwa umeme.
Tumeshajipanga kutekeleza na tumekuwa tukitekeleza hatua mbalimbali. Hili la leo limetushtua zaidi kwamba inaelekea papo mahala hatujafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri, sisi, mimi na timu yangu tutakaa hapa mpaka tumekaa tumejipanga na wenzangu. Ukitunza eneo lako unamsaidia mwenzako wa upande wa chini asipate athari, na wewe pale usipotunza pale ulipo utapokea athari za mtu mwingine. Kwa hiyo sisi sote lazima tushirikiane katika kutunza vyanzo vya maji na kuepusha kufanya shughuli za usimamizi wa shughuli za kibinadamu ndani ya maeneo ya hifadhi za maji.
Kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, Emma Kigombe.